Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa tunazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulialia tu. Kati yao hakuna anayefikia hata robo ya sifa ya Daktari John Pombe Magufuli. Na mimi nilioko hapa, Magufuli ni role model wangu. Hawagusi hata robo. Na mama akawaambia vizuri kabisa, mnataka nini? Nimewekea kijana mdogo Makonda, mbona mnalialia? Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walililia mikutano ya hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilivyoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema tukienda kwenye mikutano ya hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea. Leo tena kaka yangu Tundu Lissu analia tena, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa, naambiwa nani akuzuie? Kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo ground, njoo site, njoo field, nikuchakaze wewe na Mbowe. Acheni kulialia. Watu wazima kutwa unakuwa mwanasiasa unalialia kama honi. Wanasiasa gani hawa? Hasa leo wanalia tena, oh, tulienda mara tulijua habari za Magufuli zimeisha. Wewe acha kulialia, njoo field, njoo site. Niko peke yangu tu, wanalia wanakimbia. Akiongezeka na Daktari Nchimbi itakuwaje? Ziko mashine CCM zimetulia tu. Si unajua vita unamtuma mtoto, si ndio? Nimepita hivi wanalia kule, hawaelewi waende wapi. Kweli mmesema oh, hatuji Tanzania. Mama akasema njooni. Tundu Lissu akasema oh, mimi siwezi kuja mpaka nihakikishiwe. Mama kwa upendo wake akenda mpaka kwenye nchi yake kule alikuwa kumekimbilia. Akasema ndugu yangu, najua umeoa mzungu na yeye nitampa angalau kibali cha kukaa Tanzania, njoo. Oh, mimi malipo yangu. Mama akasema haina shida, tutakulipa. Wale wafungwa wale waachiwe. Mama akasema waachiwe bila tatizo. Sasa tunataka ruzuku yetu. Mama akasema chukueni. Oh, sasa tunataka mikutano ya hadhara hiyo tu, nawapa na walinzi, nendeni. Juzi wakaja tena, oh, sasa mikutano ya hadhara hii tunataka. Nyinyi mmeomba mikutano ya hadhara mmepewa. Makonda kateuliwa, mmekimbia. Oh, lazima mswada utolewe bungeni, vinginevyo tutaandamana. Nikamwambia hapo hapo kakaangu Mbowe, kabla mjaandamana tufanye mdahalo. Wewe njoo kakaangu Mbowe, Tundu Lissu njoo, na wewe ndugu yangu Mnyika na wewe njoo. Mimi CCM nitakuja peke yangu. Tena tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni kwenye kituo mnachokitaka. Oh, hilo kwa kweli hatuwezi kufanya. Tuishafanya, mmefanya na nani? Kwa TV ipi? Sasa hawataki mdahalo, hawataki maandamano, hawataki mikutano ya hadhara, wanalia wanataka kuongea kwenye TV. Hey, my brother, kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo site. Kaka yangu Mbowe, acha kulialia, njoo site. Mnyika, njoo site. Njooni huku.
Na nikimaliza hii napoenda kufunga, wakinyanyuka na nyanyuka, wakienda angani naenda angani, wakipita chini na kwenda nao. Wale ni saizi yangu, wale ni saizi yangu, na wajua vizuri sana. He? Wale eti kakangu Mbowe, si unanijua? Eh? Hata wale wengine hata kuwataja nitakuwa na wakuza bure tu. Hawako hata kwenye hadhi yangu. Mimi wakati nahangaika siasa nikiwa chuo, tulikuja kipindi kile hapa na marehemu Samuel Sitta. Nilikuwa na kaka zangu akina Harrison Mwakyembe, wakina mzee Mwandosya, nimemwona na mama yangu kipenzi mbunge wa zamani dada yangu Mary Mwanjale. Tulikuja hapa, walipotea. Hasa sasa hivi mimi nao. Na mimi najisikia vibaya huku site niko peke yangu. Yaani siwezi kuwa niko jamani, mechi unacheza peke yako. Waje. Kwa hiyo wakipiga kelele, oh, wanaanza kumtaja marehemu Magufuli bure. Kwanza kati yao hakuna anayefikia hata robo ya sifa ya Daktari John Pombe Magufuli. Na mimi nilioko hapa, Magufuli ni role model wangu. Hawagusi hata robo. Na mama akawaambia vizuri kabisa, mnataka nini? Nimewekea kijana mdogo Makonda, mbona mnalialia? Kama hawana pesa ya mafuta ya helikopta, tutawachangia. Kweli mimi nimeteuliwa mwezi huu wa 3, hawafanyi mikutano. Wanabadilisha tu staili. Unajua. Mara tuandamane. Jamani, hawa jamaa tukiwaendekeza wataanza kudai posho za barabarani. Oh, tumetembea sana, serikali tutengee maji, unajua pia.